Bwana, mambo vipi? Mambo ni aje mwanafamilia wa 2gether Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Maoni ya watu bado yamezidi kuwa mengi sana. Kwenye hii comment moja tu ya shabiki mmoja ambaye amejitokeza kwa Mange Kimambi, na baada ya Mange Kimambi bwana kuwa ametoa ile taarifa ya kwamba inasemekana Diamond Platnumz ikamtolea posa mwanadada Zuchu. Naona bwana. Sasa kuna shabiki hapa mmoja kwenye akaunti ya Instagram ya Mange Kimambi amekuja tu na kudai kwamba kama Diamond Platnumz amemuoa Zuchu, this is a huge mistake for this guy. Nipo hapa mie. Anasema mafahari wawili kamwe hawakai kambi moja. Personally, my guts are telling me Mama Dangote will suffer, ataondolewa kambini, ubosi wote utaisha. Yani mdada na mama yake watamnyanyasa ndani ya himaya ya mtoto wake. Yani manake Zuchu pamoja na mama yake ambaye ni Khadija Kopa atamnyanyasa Mama Dangote ndani ya himaya ya mtoto wake Diamond Platnumz. Anasema mark my words, it's only a matter of time. Sasa kuna mtu hapa ambaye amekuja na kudai kwamba anasema kwamba Diamond Platnumz hajawahi kuja public akamwambia akasema Zuchu ni mtu wake. Mimi nitaamini mpaka nitakapoona amepostiwa kama vile Tanasha ambavyo alikuwa anapostiwa. So anadai sometimes hizi zinaweza zikawa ni mbinu tu za kibiashara. Huyu akaja akasema mbona aliwahi kusema mara nyingi tu, au wewe labda ndo hufuatiliage. Huyu akaja akasema pia kwamba Diamond hajawahi kuja public kusema Zuchu ni mpenzi wake. Wewe unachekesha wewe, labda itakuwa wewe ndo hujawahi kumsikia. Unaona bwana. Akagusia anasema kwamba je, alivyoenda kule Zanzibar kumuomba Zuchu msamaha alimuomba kama nani? Sasa alisema kabisa kuwa anamuomba msamaha mke wake. Haya, sasa kuna huyu hapa ambaye amekuja na kudai kwamba babies, you made me reflect so many episodes of this love story. I remember that part when Diamond Platnumz aliposema kuwa Zari ndio mwanamke wa kuoa. And that time he was seeing Dazu. Halafu Diamond Platnumz alikuwa akamdondokea Fantana. He complimented her body shape. Na Fantana na akasema kwamba Fantana was a great kisser. Wow. Sema kwamba na hii ndo ilimfanya Bi King'ang'a avunje mavyombo kwa Diamond Platnumz. Damn, alimwambia Fantana kuwa hana girlfriend. Da, hapa Diamond Platnumz kakutana na kiboko yake ngumi na dunda. Kapiga matukio ila King'ang'a yupo tu. Sijui ni shida ya maisha kwa Dazu. Sidhani kama Dazu angelikuwa na uwezo wa maisha angeendelea kung'ang'ania hayo matukio kwa Diamond Platnumz. Anasema kwamba angesepa kama Zari Boss Lady alivyosepa. Talk about Tanasha Donna Oketch. I love her so much. Diamond Platnumz angelikuwa na Tanasha mpaka sasa, I believe angeweza kuprogress further internationally. Juu Mama NJ speaks for four and more kwamba speaks four or more than four international language. Anasema which could have benefit both of them if they were to pair to sing together, kama vile wimbo wa Lavi. Sasa wakaachana wakaacha kumwendeleza Mama NJ, akakumbana na Mswahili mwenzangu akaenda USA Kabuma, nyimbo za dada Matusi na Michambo. Diamond Platnumz was doing great until he met Dazu. Kwa mtazamo wangu kafubaa na amedoda sana kimziki. Diamond Platnumz was meant to be chasing after Davido Burna Boy. Sema kwamba na the high African international profile artist. But ndo hivyo tena. Sema kwamba you may be right na point yako ya kusema kuwa labda Dazu ndo anawaingizia Wasafi kwa sasa pesa, hivyo Diamond Platnumz ana jinsi, bali ni kumuoa Dazu kama ambavyo amemlazimisha Diamond Platnumz amuoe. Anasema kama ni hivi bora Diamond Platnumz akazane na D-Voice, anaimba nyimbo kama za Dazu, hivyo atamuingizia hela. Anasema kwamba nakumbuka Diamond Platnumz alisema hawezi oa msanii, hata mkewe wala mtoto wake wa kike hataki wawe wasanii. Never say never. Akaweka emoji ya kucheka. Ujumbe mrefu kweli kweli huo. Haya. Huyu akaja akasema pia kwamba wivu tu kaa, yani ukifikiria siku kwamba yani ukifikiria siku naanza kumsikiliza siku naanza kumsikilizia wivu Zuchu, yani Mungu afike tu ananichukua. Sijui maana gani huyo. Sijui ana maana gani huyo, lakini alikuwa na maisha labda kwamba siku yeye akianza kumonea wivu Zuchu basi Mungu tu amchukue. Nadhani alikuwa anamaanisha hivyo. By the way, huyu mara nyingi amekuwa akiandika Kiswahili ambacho sio kizuri. Haya, huyu akaja akasema kwamba maybe you don't know the meaning of marketing. Anasema pia kwamba na lakini pia sikulaumu. Sasa pointi mbona zilifutwa? Sasa posti mbona zilifutwa? So maana yake kuna shabiki hapa ambaye ameendelea kung'ang'ania kwamba Diamond Platnumz hajawahi kumtambulisha Zuchu kama mwanamke wake, isipokuwa wanafanya mambo ya kibiashara. Lakini kuna mtu akaja akasema kwamba mbona mara nyingi tu amekuwa akimtambulisha hata kule Zanzibar vipi? So huyu hapa akaja akasema labda kama hujui mbinu za kimarketing, hata huko Zanzibar pia inawezekana alienda kwa hilo hilo kufanya marketing ya muziki wao. Anasema kwamba sasa kama ilikuwa ni msamaha, mbona posti zilifutwa? Okay. Huyu akaja akasema kwamba babies uko na point, yani unajua wacha tu tutazame macho. Hana bado Ramadhani ingali. Huyu jamani, by the way anaandika vitu kidogo Kiswahili chake sio kizuri. Anasema baby uko na point, unajua hacha tu tutazamishe macho maana bado Ramadhani ingali. So every woman sijui maana gani jamani. Okay.
As she puts her hand in mine. We wanna chase the night, wanna dance to the light, pull the stars from the sky, just two hearts running wild. Never sleep, never stop. As we shout from the top, we're gonna be two hearts running wild.